Mtazamaji, ninakusalimu sana katika jina la Yesu. Ninamtukuza Mungu ambaye ametulinda, ambaye ametupigania toka mwaka umeanza mpaka sasa. Tunamshukuru kwa ajili ya neema yake na rehema zake katika maisha yetu.
Maombi yangu yafike
Leo niko mahali hapa kuzungumza na wewe ujumbe huu muhimu utakao kusaidia kwenye maisha yako.
moyo uliopondeka tadhala,
Lakini kabla hatujaendelea mbele, ningekuomba na ningependa sana kama ni mara yako ya kwanza, basi unge subscribe channel hii na ubonyeze hiyo alama ya kengele.
ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe,
Lakini pia kama kuna changamoto yoyote na ungehitaji kuwasiliana nami kwa namba za simu, basi unaweza ukatumia namba hizi 06 55 91 90 17.
nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadhala,
Baada ya kusema hayo, sasa nikukaribishe katika ujumbe wa siku ya leo. Kumbuka mahali hapa ni mahali ambapo tunatiana moyo na kuombeana na kushauriana zaidi na zaidi kwa wale waliokata tamaa ili waendelee mbele na safari za maisha yao.
kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi
Hivyo leo tutaenda kuona ujumbe unaosema ufanye nini unapokuwa mwenye huzuni?
yangu yafike kwako,
Ufanye nini unapokuwa mwenye huzuni?
moyo uliopondeka tadhala, kiu yangu Bwana, kiu yangu
Jambo la kwanza ambalo ningependa utambue katika maisha yako, tambua ya kwamba maisha ya mwanadamu yana sehemu kubwa mbili.
ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi
Maisha ya mwanadamu yana pande kuu mbili. Upande wa kwanza au sehemu ya kwanza ni sehemu ya nyakati za furaha, mambo mazuri.
yangu yafike
Nyakati hizi humfanya mwanadamu moyo wake kuwa na kicheko.
uliopondeka tadhala,
Nyakati za furaha, moyo wa mwanadamu hufurahi, moyo wa mwanadamu hucheka, moyo wa mwanadamu huwa na amani, kwa sababu ni nyakati nzuri.
kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe,
Kwa hiyo mwanadamu yoyote anapopita kwenye nyakati hizi za furaha, mwanadamu huzipenda na kuzishangilia nyakati hizo, kwa sababu ni nyakati njema katika maisha yake.
fanane na fanye
Lakini sehemu ya pili au upande wa pili, mwanadamu hukutana na nyakati za huzuni.
unifinya
Nyakati hizi moyo wa mwanadamu huumia, lakini si tu kuumia peke yake, moyo wa mwanadamu hutoa machozi ya ndani ya moyo.
tazama wakuone wewe, unifinyange,
Mwanadamu anapopita kwenye kipindi cha nyakati ngumu, nyakati za huzuni, mwanadamu kwake ni nyakati zenye changamoto sana.
nifanye Bwana, nifanye
Ni nyakati ambazo mwanadamu wakati mwingine huchoka, ni nyakati ambazo mwanadamu wakati mwingine hukata tamaa, ni nyakati ambazo mwanadamu wakati mwingine hurudi nyuma, mwanadamu anashindwa kuendelea na safari ya mafanikio yake.
wewe unifinyange, wakitazama
Kumbuka wana wa Israeli, kama isingekuwa Mungu wasingeendelea mbele na safari yao.
wakuone wewe, unifinyange,
Walikutana nyakati ngumu, nyakati ambazo zilileta huzuni kwenye mioyo yao, pale walipoona mbele yao kuna bahari na nyuma kuna jeshi la Wamisri linakuja.
nifinyange, ma
Wakaona hapa ndiyo kifo chetu, wakaona hapa ndiyo mwisho wetu, wakaona hapa sisi hatuwezi kuendelea, hapa hatuwezi kufanikiwa, wakaona kifo.
ya kitazama
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Musa mtumishi wake, wakati ambapo wana wa Israeli wameona mwisho na wamekata tamaa katika nyakati ngumu, Mungu anamtumia Musa kuwatia moyo wana wa Israeli. Mungu anamtumia Musa kuwatia moyo wana wa Israeli, na anawaambia wana wa Israeli waendelee mbele na safari yao.
fanye kama
Mpendwa unayenitazama, nyakati hizi za huzuni, nyakati ngumu, nyakati za mabaya, ili kuweza kusimama inahitaji uwe imara, lakini pia inahitaji neema ya Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu nyakati hizi huja na maumivu ya kutosha, nyakati hizi huja na uchungu wa kutosha, nyakati hizi huja na mambo magumu ya kutosha.
finya tazama
Ili uweze kusimama kwenye nyakati hizi, unahitaji jambo la kwanza, kuwa imara.
Na jambo la pili, unahitaji neema ya Mungu itakayokusaidia, kwa sababu pasipokuwa imara na pasipo neema ya Mungu hautaweza kuvuka na hutaweza kuendelea mbele na safari ya mafanikio yako. Sasa jambo la kwanza nimekuambia, tambua ya kwamba maisha ya mwanadamu yana sehemu mbili au yana pande mbili. Jambo la pili, unapokuwa mwenye huzuni moyoni mwako, hakikisha unasikiliza nyimbo na mafundisho yanayokuhamasisha au yanayokutia moyo wewe, yanayokuonyesha ya kwamba hiko kipindi unachokipitia kinapita. Hiko kipindi unachokipitia sio kipindi endelevu, ni kipindi cha mpito. Tenga muda wako unapokuwa na huzuni, unapokuwa na uchungu, unapopita katika maeneo magumu, kusikiliza nyimbo na mafundisho yenye kutia moyo. Wakati mwingine tumekuwa ni watu ambao tunaweza kupita kwenye mambo magumu, kupita kwenye changamoto na tukasikiliza nyimbo ambazo badala ya kutusaidia kuvuka zikawa sababu ya sisi kuturudisha nyuma. Badala ya kutusaidia kuendelea mbele na safari zetu, zikawa sababu ya sisi kukata tamaa na kushindwa kuendelea mbele na safari zetu. Haiwezekani hata kwa vijana, acha niliseme hili. Unaweza kukuta labda binti alikuwa kwenye mahusiano mazuri na ameachwa. Sasa huyu hawezi kusikiliza nyimbo yenye maudhui yanayomuonyesha kwamba mimi nimeachwa. Sawa, umeachwa, lakini baada ya kusikiliza hiyo nyimbo inayokuonyesha kwamba wewe umeachwa, mwisho wake utakuwa nini? Kitu gani kitakachokujenga? Kitu gani kitakachokusaidia katika wakati huo? Kwa hiyo hutakiwi kusikiliza nyimbo ya namna hiyo. Nyimbo ambayo unatakiwa kuisikiliza ni nyimbo yenye maudhui inayokutia moyo na itakayokuinua kukuonyesha kwamba hiki kipindi kinapita, kinapita. Zipo nyimbo nzuri zinazoonyesha kwamba kuna mtu mmoja aliimba, alisema kesho yangu ni njema, siitazami leo yangu ya maumivu, ninaitazama kesho yangu. Sijui hapa ninapopita ya kwamba ni magumu kiasi gani yanayonipata, lakini ninachokijua ni kitu kimoja, ya kwamba wakati huu hautadumu, unapita. Unaposikiliza nyimbo ya namna hii inakutia moyo, inakupa matumaini. Mtu mmoja aliimba akasema, naiona kesho yangu iliyopangwa na Mungu, kesho ya heshima, kesho ya neema. Huyu alikuwa anatambua kitu ambacho anakiimba. Na unaposikiliza nyimbo ya namna hii inakusaidia hata kama unapita pagumu, hata kama unapita kwenye leo ya dharau, hata kama leo watu wanakudharau, leo watu wanakuona wewe sio kitu, hawatambui heshima uliokuwa nayo, wanakusema kwa maneno mengi ya dharau, lakini ukisikiliza nyimbo hii itakusaidia, itakutia nguvu na itakufanya uendelee mbele, kwamba haijalishi hao wananidharau, lakini mimi naiona kesho yangu ya heshima. Haijalishi ya kwamba wanaitamkia maneno mengi ya dharau, haijalishi ya kwamba nimesikia maneno mengi ya dharau, lakini ninalo neno moja tu la Bwana ambalo ndilo nalolisikiliza, na neno hilo ndilo litakaloniheshimisha katika maisha yangu. Unajikuta unavuka, unavuka. Na ndio maana mtu hata kwenye msiba anatakiwa asikilize maneno ya faraja, sio maneno ya huzuni pekee, maneno ya faraja, maneno ya kutia moyo. Anaposikiliza nyimbo hizo na kusikiliza mafundisho hayo, anavuka. Hebu chunguza, ulipokuwa na huzuni ulisikiliza nyimbo ya namna gani? Jaribu kufuatilia na utanielewa kitu ambacho ninakisema. Kuna wengine wanapokuwa katika mazingira magumu, wanapokuwa na uchungu na huzuni moyoni mwao, wanasikiliza nyimbo ambazo zinaendelea kuwakandamiza kubaki kwenye uchungu, kubaki kwenye maumivu. Lakini kama mtu atasikiliza nyimbo za kumtia moyo, nyimbo za matumaini, atasimama, atanyanyuka, ataendelea mbele na safari yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, unapokuwa mtu mwenye uchungu na huzuni moyoni mwako, ama unapopitia mazingira haya, usipende kukaa peke yako. Usipende kukaa peke yako, kwa sababu kujifungia ndani na kukaa peke yako haitakuwa msaada wa kile ambacho unachokipitia. Nyakati hizi hakikisha unajichanganya na watu sahihi. Sio kila mtu Kwa sababu pia hata unapokuwa unapitia kipindi hiki, ukijichanganya na kila mtu utajikuta unachanganyikiwa baada ya kusaidika. Kujichanganye na watu sahihi. Unapojichanganya na watu sahihi, unapotoka na kukaa nao, utaona kuna mtazamo mpya utakaopata. Kama kuna jambo linalokuumiza ambalo wewe ulikuwa na mtazamo wa namna tofauti ama ulikuwa na mtazamo mbaya, utaona unapokaa na watu wanakuonyesha mitazamo yao ni mizuri juu ya hicho ambacho unakipitia. Mwingine anakuambia, ndugu yangu, hii huzuni ni ya kitambo, kuna jambo jema litakalotokea. Kuna mwingine anakuambia, hata mimi niliwahi kupita katika mazingira haya haya, lakini Mungu akanisaidia nikavuka. Hata wewe utavuka, hata wewe Mungu atakusaidia, hata wewe Bwana wetu Yesu Kristo atakutia nguvu, utaendelea mbele na safari yako. Ukijifungia utakuwa na mtazamo mmoja katika kipindi unachokipitia. Ukitoka ukaenda kwa watu sahihi, utakuwa na mtazamo mwingine mpya. Utajikuta kumbe hata hilo unaolipitia ulikuwa unalitazama kama kubwa, kumbe ni jambo dogo kabisa. Unaweza ukawa umelitazama jambo hilo kama ni jambo ambalo ni mwisho wa safari yako imefika, kumbe wenzako wanaona mwanzo. Mwanzoni nilisema hapa, wana wa Israeli wakiwa safarini walikutana na bahari mbele yao, nyuma wa Misri wanakuja. Lakini angalia mtazamo wa Musa ulikuwa tofauti na mtazamo wao. Kwenye maisha yetu Mungu ametuumba kwa namna tofauti tofauti. Wapo wenye karama, wako wenye vipawa, wako wenye maono, wapo wanaoona tofauti na sisi. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona mwisho wa safari yako, lakini mwingine ukakutana naye akakuonyesha kwamba huu ndio mwanzo. Unaweza ukaona kabisa hapo kazini unafukuzwa, kumbe mwenzio anakuonyesha kwamba hapo mbona hutafukuzwa, una fursa itakayozaliwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unapopitia kipindi cha uchungu na huzuni, hakikisha haukai peke yako, unatoka na kwenda kuzungumza na watu sahihi ili wakujengee na kukupatia mtazamo mpya katika maisha yako, mtazamo utakao kusaidia, mtazamo utakao kupush kwenda eneo la mafanikio katika maisha yako. Jambo la tano, unapopita kwenye nyakati hizi za uchungu na huzuni, fanya kile ulichokuwa ukikifanya mwanzoni kabla ya huo uchungu kutokea ndani yako. Na hiko kitu ulichokuwa unakifanyaga kabla ya uchungu kuzaliwa, yani kuna jambo ulikuwa unalifanyaga huko nyuma kabla ya hiko kipindi kutokea katika maisha yako, na hilo jambo lilikuwa linakupa furaha na amani. Hebu lifanye jambo hilo, kwa sababu unapolifanya linakujengea ile furaha yako na amani yako ambayo hapo awali ilikuwa ikitokea. Mfano, kuna watu wengine walikuwa ni waimbaji, walikuwa wanaimba vizuri, lakini baadaye uchungu na huzuni ikazaliwa kwao kwa sababu kuna vitu ambavyo wamefanyiwa. Sasa jaribu tena kuimba, na sasa hivi fanya kwa nguvu kubwa zaidi ya vile ambavyo ulivyokuwa unafanya hapo mwanzoni. Utanielewa, kuna kitu kikubwa sana ambacho kitatokea katika maisha. Kama ulikuwa unaimba, hebu ongeza juhudi za kuimba zaidi. Mwimbie Bwana kwa hali kubwa zaidi. Mwambie Bwana, nataka nikuimbie. Haijalishi ninapita pagumu, mimi Bwana nataka nikuimbie. Haijalishi mbele yangu kuna milima, mimi Mungu wangu nataka nikuimbie. Haijalishi mbele yangu kuna mabonde, mimi Mungu nataka nikuimbie. Katika nyakati hizi hizi ngumu, katika nyakati hizi hizi za tabu, katika nyakati hizi hizi ambazo kila mtu ameniacha, hakuna msaada, mimi nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu katika wewe uliyeziumba mbingu na nchi. Bwana, nisaidie kukuimbia. Ghafla moyoni mwako Mungu ataachilia nguvu na uweza, utaanza kumwimbia, na ukimwimbia Mungu, Mungu atakutia nguvu. Mwimbie Bwana, imba, imba. Wakati fulani nilikuwa napita katika mazingira magumu sana, mazingira ya tabu sana, na yalikuwa ni mazingira ambayo ndani yangu yalikuwa yananisababishia uchungu na maumivu makubwa. Siku moja nikamwambia Mungu, pamoja na maumivu na magumu nayoyapitia, lakini Bwana nataka nikuimbie. Nikajisikia ndani yangu wimbo unaosema, jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hamu, hutuondolea. Nikawa nimeimba wimbo ule kwa kumaanisha, na mwisho nikasema, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, lakini e Bwana, katika udhaifu wangu kwa sifa hizi Bwana zikubali.
Kwa udhaifu wangu Bwana, hivi nilivyoimba Bwana nikubali. Ni kweli mimi ni mdhaifu Bwana, ni kweli kipindi hichi ninachopita ni kipindi kigumu. Inawezekana moyo wangu umewaza mambo mengi, wakati mwingine moyo wangu umewaza mawazo ambayo kwako yalikuwa ni kama kufuru mbele zako. Inawezekana niliwaza mambo ambayo Mungu ulipotazama nilikukosea, lakini ya Bwana nimetambua na nimekusifu kwa huu udhaifu. E Bwana, sifa zangu zikubali. Na Mungu akakubali sifa zangu. Alipokubali, ile huzuni ikaondoka, ikaniachia, yale maumivu yakaniachia, na nikawa na furaha, ikaingia furaha ya milele, ikaingia amani ya milele. Hata sasa nakiri ya kwamba kwa jina la Bwana Yesu Kristo bado nina ile furaha niliyoipokea na bado nina ile amani ambayo niliyoipokea kwa ule wimbo nilioimba, jina lake Yesu tamu, tukilisikia. Ninachokushauri, unapita kwenye mazingira magumu, kama ulikuwa ni mtu ambaye unaimba, muimbie Mungu, imba kwa kumaanisha. Ziko nyimbo nzuri ambazo ukiimba kuna utukufu wa Mungu unashuka. Muimbie Bwana mahali hapo. Unapoimba Bwana anatenda, Bwana anakusaidia. Ghafla kama ulikuwa umekaa mahali fulani hauna nguvu yote, unasikia nguvu ya Mungu ndani yako, na hiyo nguvu inakusaidia, unasimama na unaendelea mbele na safari. Nilisimama nikaendelea mbele na safari kwa wimbo mmoja ambao niliuimba kwa kumaanisha. Hata wewe hiyo huzuni na huo uchungu unaweza kuondoka kama ukifanya hichi ninachokutamkia mahali hapa kwa kumaanisha. Lakini inawezekana wewe si mwimbaji na wala upendelee kuimba. Inawezekana kuna vitu mbalimbali ambavyo ukivifanya vinakupa furaha, ili mradi havimkosei Mungu, vifanye ili upate furaha. Kuna vitu mbalimbali, kuna kucheza, mfano kucheza mpira, kucheza game, ama kuangalia movie mbalimbali. Ukiona kwamba kitu hiki kinanipa furaha katika wakati huu, hebu fanya, kitakupa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine katika kipindi cha huzuni na uchungu, hebu tenga muda wa kwenda mahali fulani kutembea. Nenda tu mahali fulani katembee, mahali ambapo ni patulivu, nenda katembee. Kama ni sehemu yenye mito, nenda katembee huko. Kama ni kuangalia wanyama kwenye mbuga za wanyama, nenda katembee. Kama ni sehemu ambayo, sehemu yoyote nzuri, nenda katembee. Kuna vitu vipya utakavyovipokea huko. Unapotembea unashangaa kuna namna Bwana anaachilia mawazo mapya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ambalo litakalokusaidia unapokuwa mtu ambaye umeipokea huzuni na uchungu ndani ya moyo wako, ama mtu ambaye unapita katika kipindi hiki, nataka nikufundishe, mtazame aliyekusababishia uchungu na huzuni moyoni mwako kuwa sio yeye, bali ni shetani ndiye aliyemfanya awe hivyo. Acha nikwambie, duniani watu sio wabaya, ila matendo yao na roho zao ndiyo mbaya, na hizo roho na matendo yao hupandikizwa na shetani, na kwa sababu hupandikizwa na shetani hufanya vile ambavyo shetani anavyotaka wao wafanye. Ninakukumbusha Yesu alipokuwa akizungumza habari za yeye kuweza kukamatwa, kuteswa na hata kufa kwake. Petro alisema maneno haya, alizungumza akimwonyesha Yesu kana kwamba hilo jambo haliwezi kutokea. Lakini Yesu alimjibu vipi Petro? Alimwambia, toka mbele yangu shetani wewe. Lakini hakuwa shetani, alikuwa ni Petro. Lakini kile alichokisema siye Petro, bali ni shetani ndiye alichokipandikiza ndani ya Petro. Na ndio maana Yesu akasema, toka mbele yangu shetani wewe. Kuna watu wamekutengenezea uchungu kwenye moyo wako, hautakaa kuwasamehe na hautakaa huo uchungu kukuachia kama usipowatazama wao, sio wao waliokufanyia, bali ni shetani. Kwa nini? Kwa sababu wengine ni watu uliowapenda, wengine ni watu uliowasaidia, waliokuumiza wewe, wengine ni watu ambao uliwashika mkono wakiwa hawana chochote, ni watu ambao walipokuja hapa mjini uliwasaidia wewe, uliwasaidia, walikuwa hawajui hata kuvaa vizuri, lakini ukawasaidia, leo hii wanavaa vizuri, leo hii wanaonekana vizuri, lakini kile walichokusababishia wewe ni uchungu moyoni mwako. Wengine uliwasaidia kupata kazi kwenye hiyo ofisi, walipoingia hapo ofisini wakawa wapinzani na wewe. Uliwasaidia hata kwa kuwapa fedha zako. Kuna wakati ulijinyima wewe na familia yako ili yeye tu vitu vyake viendelee, lakini baada ya muda akatengeneza uchungu moyoni mwako na huzuni. Hautaweza kumsamehe huyo mtu na hautaweza kuachilia hilo jambo kama utamtazama yeye kama yeye, kwa sababu ni mtu aliyekuwa karibu na wewe na ni mtu ambaye uliyemsaidia. Yesu anamwambia Petro, toka mbele yangu shetani wewe. Ni lazima na wewe useme maneno haya ya kwamba huyu aliyenisababishia hivi sio yeye, ila ni roho ambayo shetani aliyoipandikiza ndani yake. Unapotambua hivyo utamsamehe, unapotambua hivyo utaachilia, unapotambua hivyo huo uchungu na huzuni itaondoka moyoni mwako katika jina la Yesu. Acha nikuombee saa hii pale ulipo. Ninatambua miongoni mwa watu ambao walionifuatilia kuna watu mioyo yao bado ina uchungu na huzuni. Ninachotaka kukifanya sasa ni kuiachilia neema ya Mungu tu, na hiyo neema ya Mungu itakusaidia sana pale ulipo. Neema ya Mungu itakusaidia sana pale ulipo, na Mungu atatumia njia yoyote nzuri ya kuondoa uchungu wako. Na usiache kufanya yale ambayo nimekufundisha mahali hapa, maana ni tiba nzuri ya maumivu unayoyapitia. Mungu uliye hai, saa hii ninaachilia hiyo neema yako. Ninaiachilia hiyo neema yako kwa huyu mtu ambaye amenitazama na kunisikiliza. Ndiyo Bwana, neema yako ingie ndani yake, neema yako. Neema yako Mungu ingie ndani yake. Neema yako Bwana ingie ndani yake saa hii. Neema yako Mungu ingie ndani yake saa hii. Neema yako ingie ndani yake saa hii Bwana. Huo uchungu ukaondoe. Hiyo huzuni kaondoke sasa. Hiyo huzuni kaondoke sasa. Hiyo huzuni kaondoke sasa. Hiyo huzuni kaondoke sasa. Ndiyo, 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 ndiyo. Ninaomba hiyo huzuni kaondoke sasa. E Mungu, ninaomba hiyo huzuni kaondoke sasa. E Bwana, ninaomba kwenye maisha ya huyu mtu huzuni kaondoke sasa. E Bwana, ninaomba huo uchungu ukaondoke sasa. Bwana, ukamsaidie mtu wako huyu. Hilo pito alilokuwa analipitia lililozaa uchungu ndani yake, E Bwana, ukaliondoe sai, ukaliondoe sai, na moyo wake ukawe na amani na furaha. Ndiyo, uchungu huo uondoke katika jina la Yesu Kristo. Uchungu huo ukuachie sai kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Iko neema ya Mungu, iko neema ya Mungu inayopita hata pale nyumbani. Pale nyumbani iko neema ya Mungu, pale nyumbani iko neema ya Mungu. Wewe ambaye unainitazama ukiwa kwenye chombo cha usafiri, ukiwa kwenye gari, ukiwa safarini, ukiwa mahali popote, neema ya Mungu inakufikia hata hapo ulipo. Ndiyo, neema ya Mungu inakufikia hata hapo ulipo. Wewe ambaye unayenitazama ukiwa ofisini kwako, neema ya Mungu iko hapo ilipo, hapo ulipo, iko hapo ulipo, ndiyo, iko hapo ulipo, inapita. Neema ya Mungu inapita, na ghafla utasikia amani ndani ya moyo wako, uchungu unaondoka. Ghafla utasikia amani ndani ya moyo wako, ndiyo, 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 amani inashuka sahi, amani inashuka sahi, furaha inarudi ndani ya moyo wako. Huo moyo unapokea amani, huo moyo unapokea furaha, huo moyo unapokea kicheko, huo moyo unapokea amani sahi. Ndiyo, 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 sahi moyo wako unapokea amani. Bwana anaondoa huzuni, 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 Bwana anaondoa uchungu wako. Ndiyo, huo uchungu unaondoka, hiyo huzuni inaondolewa na Bwana. Bwana anaondoa huzuni yako majira haya, huzuni yako inaondoka. Watu waliokutazama, hata wengine walikukatia tamaa kwa sababu walikujua ni mtu wa huzuni nyingi, watashangaa kuona tabasamu jipya kwenye moyo wako ambao litatokea kwenye ndani ya sura yako. Wataiona sura yako, wataiona sura yako ikichangamka tena, wataona sura yako ikichangamka tena, wataona ukiwa na tabasamu tena. Waliokutabiria ya kwamba huzuni itadumu kwenye maisha yako, wataona tabasamu, tabasamu, tabasamu. Wataona furaha ndani ya sura yako, wataona furaha kwenye sura yako, wataona furaha ikiwa ndani ya maisha yako. Furaha ya Bwana itakuwa upande wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, Hutupoza tena hamu, hutuondolea, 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 hutuondolea. Roho iliyoumia kwalo hutibika, chakula njaani pia raha tukichoka, raha tukichoka, raha tukichoka, raha tukichoka, raha tukichoka. Ni kweli umechoka, lakini Bwana anakupa raha sahihi. Ni kweli umekata tamaa, lakini Bwana anakupa raha sahihi. Ni kweli una maumivu, lakini Bwana anakupa raha sahihi. Ni kweli una mateso, lakini Bwana anakupa raha sahihi. Ni kweli una magumu, lakini Bwana anakupa raha sahihi, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Usisahau kuendelea kufuatilia vipindi hivi katika channel yangu ya YouTube inayotambulika kwa jina la Fellowship TV. Lakini kama una changamoto yote, ikiwa ni maombi, maombezi na ushauri, nipigie kwa namba hii 0655 91 90 17. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Amen.